Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amebaini wizi wa dawa unaofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa, ambapo katika ushahidi alionao amesema kuwa idara ya famasia imehusika katika upotevu wa dawa za thamani ya shilingi milioni 9. Dr. Mollel amesema hayo katika kikao kazi na watumishi wa hospitali hiyo, ambapo amemwita mfamasia wa hospitali hiyo pamoja na mganga mfawidhi kuhakiki taarifa hizo alizonazo na wote kukiri kuwa ni kweli.
Sasa hapa zimechukuliwa dawa zilikuwa zipelekwe wapi? Zipelekwe wapi Mungu wangu? Manamanyere. Alafu zingine zikaenda zikarudi, zingine zikaenda zikarudi rudi hivi, Neuroton sijui zimeibiwa. Ukipiga hesabu kwa hizo uniti mbili tu, yani aina mbili ya madawa, tumeibiwa milioni 900,600. Sawa? Mfamasia njoo. Hii ni ofisini kwako hizi dawa. Kwa sauti.
Ya ofisini kwetu ndio.
Mweshi nchaji. Njoo angalia, hizi ni ofisini kwenu, si ofisini kwenu. Hizi dawa ni za ofisi yenu.
Ofisini kwetu.
Ofisini kwao wamekiri na wasingizia ni kweli.
Ni zetu. Ni za kwetu.
Za kwenu? Haya, basi twende, nenda kakae. Tuko pamoja? Haya, sasa mfamasia tukubaliane, tusiambiane uongo. Tusifanye nini? Tumalizane hapa hapa. Wangapi wanapenda tuwe tunamalizana hapa hapa badala ya kuunda matume? Mfamasia, tuunde tume tusiunde tume? Njoo. Utuambie tuunde tume au tujadili kama wanaume tumalizane. Hapo hapo. Tuunde tume. Asema wale wasikie. Tuunde tume tusiunde tume?
Tusiunde tume. Tusiunde tume.
Tumalizane hapa.
Tumalizane hapa tusimalizane hapa?
Tumalizane hapa.
Tumalizane hapa? Haya, sasa tuko pamoja, si mwanaume tunamalizana kiu? Tuko pamoja? Tumalizana kiume. Leo tuna mama hapa mtu ametibiwa, mwezi huo huo mnasema hamna bandage ya kuweka bandage mgonjwa. Au mmetafuta sijui raba gani ya kumfunga mgonjwa. Si kweli manesi mnapata hiyo shida? Lakini kuna milioni 9 imeingia mfukoni mwa watu wachache. Tukisema serikali inaleta hela yake, inaleta dawa bila shida, na kuna matatizo mengi mlionayo. Naeleweka wapendwa?
Thuibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.